Okay, tunaingia patanisho na ningependa sasa hivi nimpigie huyu mwanadada ambaye anaitwa Rose ili atueleze yaliyotokea na tuone vile tutamsaidia. Kwa hivyo naomba Rose, tafadhali, mahali ulipo, hebu shika simu yetu ili tuweze kuzungumza, na sijui kama hii simu yangu iko on ama mambo vipi, sababu sijasikia sauti. Hello? Sijasikia sauti.
Hello.
Oh, unanipata? Hello, habari gani?
Hello.
Rose, habari gani?
Mzuri sana.
Unanipata vizuri eh?
Eh.
Haya, hebu niambie nini ilitokea kati yako na bwana na bwanako?
Oh, ili nakumbuka ilikuwa siku ya Sunday masaa ya jioni, lakini hata mchana si eti tulikuwa tumeshinda vipoa, but saa tulikuja kukosana masaa ya jioni.
Mulikosania nini?
Mimi nilitoka kwa group kitu saa 1 ndio tulimaliza group yenye tulikuwa tunaenda, tulikuwa tunapelekeana mchele, yani tunanunuliana mchele. Na hiyo grupu tulikuwa tunaenda kitu 6. Saa hiyo grupu ikakuwa iko na vitu twingi, tukakuja kitu saa 1.
Oh, kwa hivyo ulikuja kama umechelewa.
Nilikuja kitu saa 1, so nini hiyo siku nilikula yes, nikapeleka mchele nyumbani. Kaenda na ile mchele nyumbani, so sikuwa nimepika, so nikaenda kununua saa kitu ya kupika juu market si eti iko mbali na sisi, iko hapo tu, kwa karibu na katoni kengine kako hapo. Sasa nikaenda nikanunua vitu za kupika, nikaenda nikakatakatiwa kabeji ile masaa ya kukatakatiwa, nikarudi kwa nyumba kitu saa 2:30. Sasa kurudi kwa nyumba kitu saa 2:30, akaniuliza nimetoka wapi, nikamwambia nimetoka huko market kukatakatiwa cabbage, ndio nikuja nipike ugali nayo juu tulikuwa tumekula mchele mchana. Nikamwambia nimeona sasa pika mchele kavu.
Okay, sasa baadaye nini katokea madamu?
Sasa hapo sasa ndio sasa tukaanza kuteta, yani vita hadi ikatokea vita kubwa.
Mukapigana.
Hadi nikaenda kwa mi hata nilienda hapo kwa chief. Hata ndio akaambiwa kama nitaki anipee manguo zangu niende nyumbani. Na akanipea, akasema atanipea, nikaenda nikapewa manguo nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani, unajua mi bado mi nampenda hata kama hiyo kitu ilitokea. Hata mtoto wake anakaa akimtajataja sana. Kuna katoto kamoja kanaitwa
Kwa hivyo tangu uende nyumbani hamjaongea?
mi hatujaiongea na yeye, lakini kuna pale nilifika huyu mtoto niko naye anakaa, kuna time anakaa anagonjeka, yaani nikimpigia simu anakataa kuchukua. So nikaenda hadi akatumiwa barua huko kwa watoto, akakataa wewe kukuja, lakini alikuja kukuja mara moja.
Okay, kwa hivyo sasa hivi unatakaje Rose? Unataka kurudiana na huyu ama unataka kufuatilia kesi ashughulikie mtoto? Sijakuelewa.
Mimi nataka tu, mimi naweza penda sana tukilia mtoto tukiwa wawili, yani na tukae pamoja na ile upendo tulianza naye tu kitambo, yani ndumu.
Na tangu utoke umefuatilia kujua kama alipata mwingine ama bado yuko peke yake?
Mimi sijajua hiyo.
Hujafuatilia.
Mm-mm.
Na yeye ukimpigia simu anashika ama ampati?
Kuna time nilimpigia nikamwambia mtoto ni mgonjwa, akaniambia eti nishughulike na yangu mi hiyo time kata. So na nikanyamaza hivyo.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie umwambie unampenda, unataka urudi nyumbani.
Mm.
Okay, haya, shikilia hapo basi tumtafute na tuone kama atakubali, sawa?
Okay, sawa, haina shida.
Kwa hivyo wacha tumtafute Anthony.
Please enter your password followed by the pound key.
Wacha tumtafute
Thank you.
Anthony ili tuone kama atakubali huyu mwanadada arudi. Na mwanadada amejitetea, alisema alitoka mkutano wa chama na ndio maana akachelewa kupika, kuenda kutafuta vyakula.
Hello.
Anthony, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Na ni kwa sababu mwanadada fulani ametutumia SMS hapa akituambia mlikosana Oktoba last year na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kama anaweza rudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yuko hapa kwa line, anaitwa Rose Kamathi, unamfahamu?
Nafahamu.
Okay. Yeah, na simu yake ni kama imekatika. Simu yake alikuwa hapa kwa line, simu yake imekatika.
Mhm.
Unaweza shikilia kidogo nimpigie?
Sawa.
Dakika moja tu tafadhali, eh? Dakika moja usikate simu.
Okay. Okay.
Haya. Sasa huyu mwanadada bona simu yake inakatika? Eh?
Please enter your password followed by the pound key.
Okay, wacha tu.
Thank you.
Rose simu yake inakatika ama yeye amekata? Wacha tumtafute. Hey, Rose. Hello?
Hello.
Rose, mbona unakata simu?
Hapana, imekatika yenyewe.
Aya, shikilia hapo kidogo uongee na Anthony. Bwana Anthony.
Yes.
Rose yuko hapa kwa line. Rose, hebu omba msamaha kwa Anthony, ulikuwa unataka kuomba msamaha.
Hello.
Hello.
Sasa.
Rose, hebu ongea kwa sauti tafadhali ili tukusikie.
Hello.
Hello.
Sasa
Poa sana.
nilikuwa nataka kuomba msamaha kwa yoyote ilitokea tu, yani nisamehe, lakini Mungu tu ndiye anajua ukweli. Hakuna kitu yenye ilikuwa imehappen yenye ulikuwa umefikiria. So hata mtoto anakaa akikutaja sana na anakuhitaji. Huyu mtoto anahitaji tumulie tukiwa wawili.
Ati?
Huyu mtoto anakuhitaji na anahitaji tumulie tukiwa wawili, anahitaji upendo wako na anakaa akikutajataja.
Sasa mimi sina time ya kuongea sasa hivi. Si unajua wewe vile ulinifanyia.
Ati
Si unajua vile ulifanya wewe.
ndio nasema mimi Mungu tu ndio anajua ukweli yenye ili happen. Hakuna kitu na Mungu ndio anaweza nitetea tu. Ndio hiyo mimi ndio hiyo naamini Mungu atateta siku moja.
Mimi pale tulifikishana na wewe sasa, mimi niliona tu ikuwe hiyo. Mimi nilishaamua na nikasonga mbele na maisha yangu.
Kama umeona hiyo ni sawa, haina wasi, lakini ni sawa kama utaweza kukaa hivyo ni sawa, bora tu nisamee na ikuwe hivyo tu, yani nitoe kwa roho yako na ukuwe
Sasa tangu uende ushawahi nipigia simu ukaniomba msamaha, ama ni kwa redio napiga simu nasema unataka kuomba msamaha.
Ite mwenye nilikupigia ulinikatia na ukaniambia nigenje na yani ukaniambia na Kiembu, mimi niko na yangu.
Sasa kama umejua makosa yako, jua makosa yako basi na ukae na makosa yako.
Mimi si Mungu tu ndio na nasema Mungu tu ndiye atateta hapo Murimi, na mimi ndio najua ukweli ya roho yangu. Mimi hakuna kitu ambaye iliendelea hapo, lakini wewe ulifuatilia maneno ya watu, wewe ukaribu boma yako wao wenyewe watu yao imeachwa tu ikiwa imesimama.
Wewe hakuna wakati ushawahi kubali makosa yako, so wewe kaa na makosa yako. Mimi nimesonga mbele na life yangu Rose. Hata na life yangu nikaa hivyo.
Sawa. Sawa. So mi nilikuwa nataka tu nitoe kwa nini kwa roho yako ukae ukaa umekataa, yani turudiane, tulee mtoto wetu tukua pamoja. So hiyo toa kwa roho basi, alafu huyu mtoto ni sijui ni nini anakaa kitajataja, lakini Mungu tu atamsaidia sana hiyo maneno.
Ati aje?
Nasema tu Mungu atasaidia huyu mtoto achane na hiyo maneno, juu mtoto anakaa kikutajataja. Hata ungelimpatia simu aongee tu jina ya kwanza anataja baba, lakini kama ni hiyo hata tu ikae, kama umeonelea hiyo ni sawa.
Mimi sina shida na mtoto mimi. Sina shida na mtoto na hakuna mahali niko na shida na mtoto hata kidogo.
Murimi, acha nikuulize. Unajua huyu mwanadada ametueleza ati mlikosania, alikuja kama amechelewa na
Akwambia ukweli, alikuwa amelewa.
Oh.
Nikamuuliza aje,
Alikuja kama amelewa.
alafu akanitolea vita. Imagine ule mtu unapenda nani anakuchukulia kisu anakudunga naye.
Gidi, Ah, alikudunga,
Alafu tena anaenda kwa polisi anasema aje, Ati wewe ndio ulianzia vita na ulimdungandunga na visu. Sasa yani unafika mahali mpaka wazazi wanakwambia ati huyu mtu achana tu na yeye atakuua. Unaona?
Ni kisirani.
Ni kisilani yani ile tu yote unajaribu kuvumilia mtu ameshaenda kwa mimi naambiwa na nisimkujie na watu na mimi sababu nampenda naenda kuona namkujia. Sasa mimi ilifika mahali tu nikasafisha roho nikasema tu acha aende. Labda si Mungu hakuwa amepanga awe wangu. Sasa mimi nimesonga mbele na life, hata kama nafikirianga mtoto tu naambianga mtu tu aponye tu roho yangu ikae tu hiyo. Lakini mimi simfikiriangi yani ili akufikiria sana.
Hiki naweza uliza Murimi kitu moja.
Okay, unajua Rose,
Wewe kwa nini umekataa kuongea ukweli?
Naweza muuliza kitu moja na
Unajua hebu nikwambie aje. The moment atakubali kuongea ukweli, akuje mpaka kwa wazazi awaombe msamaha, lakini mimi sitawahi enda kwao, nikwambie tu ukweli, sababu sikuwahi mkosea. Sasa nataka yeye akuja kwa wazazi, hata kama atakuja na wazazi wake the better, aombe msamaha, aseme vile vyote alifanya, itakubalika na nitamsamehe, na hata kama hatarudi itakuwa sawa.
Okay.
Gidi, naweza uliza Murimi kitu moja.
Haya, muulize.
Usiniulize mimi.
Naweza kuuliza aje hiyo kisu Murimi, unasema nilikuchukulia kisu nikakudunga.
Hiyo nimekwambia.
Hiyo kisu nilikuwa naenda kukatakata kitunguu juu nilikuwa nimepika ugali, ama ni wewe nilikuwa nimechukulia? Isiyo kisu ulikuja ukanipata nayo ukatoka kwa kitanda ukakuja ukanipata nayo na nimeshika kitunguu. Sasa wewe mbona unakaa Murimi kusema eti mimi nilikuwa nakuchukulia kisu?
Okay, Rose.
Mimi nakuchukulia kisu na nimekubali kukaa na wewe. Hata ni kama ningekuwa na hiyo ningekutafuta kwa simu hapa juu niko na upendo kwako.
Okay, Rose.
Yeah.
Amekata simu.
Mhm.
Tayari amekata simu. Na
Sawa sawa. Hiyo haina shida.
kwa hivyo unasema hukumbebea kisu kwa sababu anasema ulimdunga kwa kisu na ukaenda ukabadilisha story kwa polisi
Mhm. Mimi hata ile unajua hata tulienda tu polisi wakamwambia ati juu si eti nimeenda tu mara moja akiwa amenikata. Ngidi hata ni eti nakataa kukuambia amenikata kidole, nimeshonwa hata kidole yangu moja isimamangi.
na pia
Unajua kuna aibu zingine ufai hata kuambia watu yani hivyo. Hata saa hii nimedungwa kidole na alinikata kidole akanipasua, nikaenda nikashona hiyo kidole yangu Gidi haisimamangi. Lakini kwa hayo yote mi nasemanga mimi bora nampenda.
we, lakini hata kama unampenda, lakini mapenzi ya vita, unajua mapenzi ya vita mnaweza hata uana kama mnapigana mpaka mnabebeana kisu, hiyo ni mbaya sana. Nani Rose?
Unaona hiyo kitu sikuwa si eti unambebe hiyo kitu, nilikuwa naenda kukatakata naye kitunguu na alinipata na sasa unaona ile sasa kung'ang'ana kunichapa
Lakini si anasema ulimdunga nayo, anasema ulimdunga nayo mpaka wazazi wake wakamwambia huyu au nyinyi mtauana.
ali Unajua ile alindungwa naye ni eti tunang'ang'ana na mimi nimeshika kishu, unaona nimeshika hiyo kishu alafu tunang'ang'ana na yeye. Sasa wewe mtu ameshika, unaweza aje kataa kukata kidole ama ukata mkono kidogo na unang'ang'ana na mtu ambaye ameshika. Unajua alikuja tu akanishika, nilikuwa nimeshika kitunguu naenda kukaanga, hata ugali tu aliangusha hapo chini, akashika sufuria akaangusha ugali.
We na pia wewe amesema ulikuja kama umelewa. Kwani hii mkutano
Mungu ndio nasema Mungu tu atateta kwa hayo yote Gidi, na kutoka leo mimi sitawahi mtafuta, lakini Mungu tu atateta kwa hayo yote anasema. Unaona, unajua sasa hapo nikaa nikundanganya, anandanganya eti mimi nilikuja nikiwa nawezaje leo hii ni dakika 2 nimetoka kwa group kwenda kukatakatiwa cabbage. Hata kama nilikuwa nimewekwa kwa tanki, hebu niulize, unaweza kunywa pombe uteremshe haraka haraka?
Lakini aya, lakini Rose huwa unakunywa pombe?
Mimi Gidi, hata kwetu mimi sikunywi pombe na nakaa kwetu.
Niambie tu kweli, huwa unakunywa pombe? Na si vibaya, si ni haki yako.
Ile hivi hata nikuambie, na mimi naongea ukweli yenye Mungu anaweza simama. Ile pombe yenye nimewahi kunywa mimi ni guarana, nimekunywa mbili na si eti kama tumepatana na yeye, hapana.
Okay.
Yeah.
Nimesikia hapo mwisho mwisho, kwa sababu sitaki kumsumbua tena, tayari alishatueleza mambo yake yote. Nimesikia huko mwisho mwisho akisema yeye hawezi kuja kwenyu na lakini wewe ukipanga na wazazi wako muende kwao muongee, eti labda anaweza kukusamehe. Unaweza kubali hiyo?
Sasa Gidi, hakuna vyenye unaweza hata wewe, hakuna vyenye unaweza beba wazazi eti muende kwa kina kijana wale wazazi wako umekaa hiyo miaka yote.
Huyu kijana hajawahi itishwa chakula ya mtoto, eti hajawahi fanyiwa, yani hajawahi ambiwa mtoto anataka hii. Na alikuja akapigia mathe yangu akamwambia hata mtu nipigie, hebu niambie, nikiambia mama yangu tubebane tuende Embu, hebu niambie watanichukuaje? Sawa, sikatai, watanichukuaje Gidi?
Kwa hivyo hiyo ni out, hiyo haitawezekana eh?
Hiyo haiwezekani, kama haiwezekani, na hata Mungu anajua, njuu hata mimi mwenyewe hata nitawanza wapi ni tuendeni.
Okay. Haya basi, wacha basi nipatie wanajambo nafasi wa kusaidia na ushauri, kwa sababu yeye naye tayari ashasema msimamo wake ni kwamba alisha move on.
Sawa sawa, hiyo haina wasi. Mimi nimesema kama amesema move on ni sawa, lakini tu aje, yaani unajua kuna ile ya mtoto yani anamhitaji, but hiyo Mungu tutamuomba tu, na hiyo mtoto siku moja atakuja akome yani.
Na kushughulikia mtoto huwa anashughulikia, labda kutuma hata pesa ya matumizi?
Hakuna hata siku moja hajawahi tuma hata 5 bob.
Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, hiyo nao unaweza chukua njia za kisheria. Kuna njia za kisheria ambayo anaweza kuchukua ili aweze kushughulikia mtoto.
Hata time mwenye tu aliambiwa mtoto akigonjeka au anatuma pesa za hospitali ama amlipie kandi. Akasema kuna time Gidi nilimpigia nikamwambia mtoto ni wangu, eti nikamwambia mtoto ni mgonjwa, akaniambia we mtoto ni wako, hata akitaka kufa akufe. Sasa kitu kama hiyo ni sawa tu, haina shida. Kama amefika hapo ni sawa.
Haya, pole sana Rosie, pole sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia. Wacha nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri, sawa?
Okay, thank you. Muwe na siku njema.
Haya, muwe na siku njema. Hawa hawatapatana ama wapatani, eh? Umri hiyo miaka yao, eh? Inaonekana kwamba mmoja ako juu, mwingine pia ako upande mwingine. Kuelewana inakuwa ni shida. Visirani katika mahusiano na mambo kama hayo.